Amekuja Indongo, kwa namna gani ambavyo unaenda kuwapa furaha mashabiki wako wanaotamani kukuona muda mrefu?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu
Oyazaye, mbona mizozo sasa?
kuweza kufika salama siku ya leo, na shukuru watu wote waliojumuika pamoja na mimi katika maandalizi, katika kupushi hili swala mpaka kufikia hapa leo. Binafsi nimenyongeka sana na hilo kwa sababu kwa kweli haniwezi. Yaani tukiachana na game yale ule uhalisia wa macho. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuonyesha namna gani anaweza kuwa salamu ya watu wengine. Kama nilisema mwanzoni, ni maboksa kila mmoja ana ndoto ya kupigana na mimi. Sasa yeye katika wengi ambaye dua yake imejibiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nilitaka iwe fundisho kwa wengine, lakini ndo amechomoa gemu katika hatua za mwisho kabisa. Kwa hiyo ambacho sijaridhika nacho ni mabadiliko, kwa sababu ilikuwa sio lengo, lakini imenilazimu kwa sababu washabiki zangu wamechoka kusubiri, imefikia hatua wanatamani kuniona napigana hata na paka, lakini wanachotaka nipigane. Kwa hiyo nimekubali kulifanya hilo, na nafikiri pia itakuwa ni salamu kwa ukweli kutokana na kitakachokwenda kutokea kesho.
Huyu pambano la mwisho ulicheza naye Bongo Plaza na ulimpiga, na tulipofanya mahojiano yeye mwenyewe anasema hata matokeo yale hakukubaliana nayo, anaenda kuanza ukurasa mpya dhidi yako. Ipi kauli yako kwenye hili, lakini pia vipi kuhusiana na majibu yako? Watu wanasema umeletewa ndizi kwa mara nyingine,
Ni sawa kwa sababu amecheza na kila mtu, si ndio bwana? Sawa, ndizi nakubali, lakini alichokujibu wewe kwamba mwanzo hajaridhika, nafikiri umtafute tena kesho baada ya fight, kwa sababu watu wote watakuwa wameona, labda au atachagua nimpige katika staili gani ambayo itamfanya aridhike na Watanzania wote wakubali kuwa kapigwa.
unawaambia nini wale ambao ulisema kwa maana kwamba pambano lilikuwa kabla pale juu,
Yani kitakachotokea ndo kitafanya watu waone wana ujasiri wa kuendelea kuniomba au wataishia hapo, kwa sababu sio kila anayesema anataka ni kwamba akipewa nafasi anaweza kutumia. Ni choyo tuna chuki kwa sababu nimewazidi maendeleo, nimewazidi akili, nimewazidi kila kitu.
kina nani hao?
Hao watu waliosema.
Twende.
Hassan, zungumza na Watanzania kwa wale ambao wana matarajio makubwa kutoka kwako, ni kwa kiasi gani maandalizi yako yamekamilika?
Na.
Makocha wako wanazungumza nini? Ni training imekuwa full package kiasi gani kwenda kuonyesha burudani ya masumbwi kesho?
Mimi ni mchezaji ambaye nimekamilika idara zote, najijua, yani hakuna kocha atanisimamia alafu ataongea vibaya kinyume, labda kama atakuwa tu ana chuki, na sijawahi kufanya mazoezi wala kazi na mtu mwenye chuki. Kwa hivyo naamini uwezo wangu, naamini nilichokizingatia wakati wote katika mafundisho, lakini pia nina shauku ya siku ya kesho kuonyesha watu nini ninacho katika muda wote ambao wamekuwa hawanioni kwenye macho yao.
Unatamani kuwaonyesha Watanzania nani ni Colorado King
Colorado King ni mimi. Namna gani nitaonyesha ni hiyo kesho, lakini Colorado King ni mimi.
na hakuna mwingine.
Atatokea wapi sasa mwingine?
Tumemaliza eh?
Promoter, wewe tumalizie usahihi wa kubadilishwa kwa mpinzani, neno lako ni lipi?
Dua.
Ilikuwaje?
Nadhani Hassan amekueleza yote.
Kwa upande wa promotion pia wewe una kauli?
Mimi sina kauli.